Katika moja ya sheria za fedha ipo inayosema kwamba kamwe hakuna upungufu wa fedha duniani, isipokuwa kuna upungufu wa watu wenye mawazo sahihi kuhusu pesa. Na kama utafikiria sahihi na kuweka mipango sahihi kuhusu pesa, basi lazima zitakuja kwako. Kibaya zaidi katika maarifa haya muhimu, watu wengi ambao wanaishia kuwa maskini mara zote huwa hawajishughulishi kujielimisha ili wawe kwenye njia sahihi ya mafanikio. Jambo la kwanza, huwezi kupata mafanikio makubwa kama kila pesa unayopata inaishia kununua vitu unavyovipenda. Maskini wakipata tu pesa, wanakimbilia kuwapa matajiri pesa hizo. Kivipi? Wao hukimbilia kununua vitu kama simu, TV, viatu na kadhalika. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema the poor spend first but the rich invest first. Kwamba maskini anatumia kwanza, lakini tajiri ana invest kwanza. Na unapo invest kwanza, manake unapunguza ile rate ya kuwa na pesa nyingi inayopotea bila kujua imekwenda wapi. Jambo la pili, shule sio sababu ya kufanikiwa kwenye maisha. Unaweza kuwa na degree, masters au kitu chochote kile, lakini haimaanishi una elimu sahihi kuhusu fedha, sababu shule haikuandaliwa maalum kukufundisha kuhusu fedha, bali taaluma fulani, ila kuibadili kuwa fedha lazima upate maarifa mengine kufanikisha hilo. Jambo la tatu ni ile tabia ya kuamini kuwa siku moja utafanikiwa kwenye jambo fulani au siku moja nitamiliki kitu fulani. Mfano, kama wewe ni mtu ambaye unayewaza namna hii kwamba siku moja nitamiliki gari kama lile, gari fulani labda ambalo unalitazama, basi hapo unakuwa umeshajitenganisha na uhalisia wa kupata ile gari. Unatakiwa kuamini na kujikumbusha kila siku kwamba wewe tayari unaimiliki gari ile. Tafuta picha zake, itazame kila siku, jione, jitazame ukiitumia, unavyoipaki, unavyoiwasha, unavyoiendesha na kila kitu kuhusu gari hiyo. Wakati huo huo, tengeneza mkakati kamili wa jinsi gani unaweza kuipata gari hiyo. Weka malengo na anza kuifuatilia ratiba yako kila siku, huku ukiendelea kujiona katika gari ya ndoto yako, na siku moja itatimia. Jambo la nne, imani potofu kuhusu fedha. Watu wengi wameaminishwa kwamba kuwa na fedha nyingi sio jambo zuri, kitu ambacho kinafanya wengi wanaona watu wote wenye fedha na mafanikio makubwa ni watu waovu. Imani hii pekee inatosha kabisa kukubakisha hapo ulipo kwa miaka mingi, ukiendelea kujidanganya na kuamini kuwa labda ukiwa maskini itakufanya uwe mwanajamii bora zaidi. Sasa kuwa na fedha na kuwa mwovu ni vitu viwili tofauti. Inaweza kuwa tabia ya mtu mwenyewe, lakini ukiwa na nafasi nzuri kiuchumi, unakuwa na uhuru wa kuweza kubadilisha mengi katika jamii yako, ndugu zako, uhuru wa kufanya yale mazuri unayoyataka ukiwa na amani kamili. Binafsi naamini ukiwa mwadilifu, hata ibada yako unaweza kuifanya kwa utulivu zaidi kama pesa ipo, na ikiwa unajua kuwa hiyo ni nyenzo tu ya kukupitisha katika maisha haya. Sasa utapita salama au utapita vibaya, hayo ni matokeo yatakayotokana na vile ambavyo wewe utachagua kuishi. Jambo la tano, akiba ni maalum kwa uwekezaji pekee. Watu wengi wameaminishwa kuwa wakiweka akiba ya kutosha watakuwa salama kifedha na kuweza kupata mahitaji yao bila wasiwasi. Lakini hebu jiulize sasa hivi, kama umeweka akiba yako na kisha yote ukaitumia kwenye manunuzi au matumizi, nini kitabaki au ndio itakuwa nini sasa? Somo ambalo maskini wengi wamegoma kujifunza na kulielewa ni kwamba kuweka akiba au savings haikuwa maalum kwa ajili ya matumizi, bali ni maalum kwa ajili ya kuwekeza katika biashara fulani mpya au kuendeleza biashara fulani, sababu kinyume chake utatumia pesa yote kwa matumizi ya kawaida huku ukiwa pale pale ulipokuwa jana. Jambo la sita, mtu yoyote anaweza kuwa tajiri au kupata fedha. Hapa pia kuna imani potofu kuwa bila kuzaliwa katika familia tajiri au kuwa na bahati fulani, basi huwezi kuwa mwenye mafanikio. Sasa imani hii inaua sana nguvu yoyote ambayo ingeweza kukuinua na kukupa mafanikio, kwani pigo kubwa zaidi ni lile unalolipitisha wewe mwenyewe kwenye nafsi yako kwa kusema mimi siwezi kufanya jambo fulani kwa sababu kadha kadha kadha. Bill Gates, mmoja kati ya matajiri wakubwa wa dunia, aliwahi kusema, if you are born poor, it's not your mistake, but if you die poor, it's your mistake. Kwamba kama umezaliwa masikini sio kosa lako, lakini ukifa masikini hilo ni kosa lako. Pia nukuu nyingine inasema, we are all self-made, but only the successful will admit it. L. Nightingale. Kwamba sisi wote tumeumbwa na vile ambavyo vinaweza vikatufanya tufanikiwe vikiwa ndani yetu, lakini kusadikisha jambo hili ni wale pekee waliofanikiwa tayari. Jambo la saba, duniani kuna pesa za kutosha kwa kila mtu.
Katika moja ya sheria za fedha ipo inayosema kwamba kamwe hakuna upungufu wa fedha duniani, isipokuwa kuna upungufu wa watu wenye mawazo sahihi kuhusu pesa. Na kama utafikiria sahihi na kuweka mipango sahihi kuhusu pesa, basi lazima zitakuja kwako. Kwa hiyo, unapokosa pesa haimaanishi kuwa hakuna pesa. Kwani ni mara ngapi umewahi kuona katika nyakati ngumu kabisa kuna wengine wanafanya manunuzi ya vitu vikubwa na gharama wakati huo huo? Pesa ipo ya kutosha. Panga mipango sahihi, tafuta maarifa sahihi ya kutosha. Jambo la 8, muda ni pesa. Time is money. Kitu pekee ulichonacho mkononi ni muda, na kama muda huu ukitumika vizuri, basi unaweza kukutengenezea pesa nzuri sana. Wote tuna masaa 24 kila siku inapoanza, lakini tunatofautiana vile tunavyotumia muda wetu. Watu wengi wanaweza kulalamikia mambo mengi sana ambayo hawana na kupoteza kitu kimoja kikubwa ambacho ndio kinaweza kuwaletea pesa nyingi kama kikitumika vizuri: muda. Matajiri wengi wanatumia vizuri muda wao katika vitu vya msingi kama kujiongezea maarifa zaidi kuhusu pesa, kujiboresha zaidi katika afya, mahusiano yao na mambo mengine. Lakini maskini wengi wanapoteza sana muda katika kulalamika zaidi, uvivu, kutojiongezea maarifa kuhusu pesa na kusababisha wawe maskini zaidi, na kupitia kuwaza sana hata kutatanisha afya zao pia. Achilia mbali kula hovyo kwa kisingizio cha kukwepa gharama na mambo mengine, lakini hili sio somo la leo. Tabia yako kwenye muda inaashiria wazi ni namna gani unaweza kuutumia ili kukuletea mafanikio yako mwenyewe na wanaokuzunguka. Sasa wewe ni shahidi, wajifahamu vizuri sana, basi jifanyie tathmini. Jambo la 9, hauwezi kuwa tajiri kwa kipato kimoja. Chunguza watu wote waliofanikiwa duniani, kamwe huwezi kukuta wanategemea biashara moja kwa kipato chao. Wote wanamiliki biashara mbalimbali zinazowaingizia kipato kila wakati kutoka sehemu mbalimbali. Na wewe unaweza kuanza hili kidogo kidogo na biashara moja, baadaye nyingine na nyingine na nyingine tena. Jambo la 10, weka akiba kwa asilimia fulani kila wakati. Sasa hata kama mahesabu yalikuwa yanakupiga chenga shuleni, basi jitahidi sana ujue kutumia asilimia kwenye fedha na uanze kutunza akiba kwa asilimia fulani, labda asilimia 10 au 20 ya kipato chako. Umuhimu wa kufanya hili ni kwamba siku kipato chako kikipanda, moja kwa moja kiasi unachosave kitapanda pia kutokana na asilimia uliyojiwekea. Tuseme umeamua kuweka akiba ya asilimia 10, na kama unapata mshahara labda wa shilingi 100,000, hii ina maana kila mwezi utaweza kutunza shilingi 10,000, na siku ukianza kupokea 150,000, basi akiba yako pia itaongezeka na kuwa shilingi 15,000. Na baada ya muda utalifurahia zoezi hili la akiba, na unaweza sasa kujiongezea asilimia kwa kuweka jinsi ambavyo itakuwa rahisi kwako na vile ambavyo itakuwa inakupa wepesi kufanya hivyo. Jambo la 11, wazazi wafundishe watoto wao thamani ya fedha. Kutokana na ukweli kwamba tunapokuwa watoto, kila tunachofanyiwa huwa kinakuwa ni maamuzi au kinatokana na maamuzi ya wazazi, na kama hakiwapendezi wao, basi mtoto hawezi kuwa na kitu hicho. Hii inaashiria kuwa tabia zetu wote zinajengwa na wale watakaotulea na mazingira ambayo yatatuzunguka katika ukuaji wetu. Sasa hapa kuna somo kubwa sana kwamba kama kitu kitafundishwa vizuri kwa mtoto akiwa mdogo, basi anakuwa nacho na atakuwa na ujuzi nacho wa kutosha sana atakapokuwa. Basi wazazi wawafundishe zaidi watoto wao thamani ya pesa mapema sana, ili waanze kuijua pesa ni nini, inapatikana vipi na inapotea vipi, na namna gani fedha inaweza kubadili maisha na mengine mengi kama hayo. Jambo la 12, kuwa tajiri ni maamuzi binafsi. Kuwa tajiri ni uamuzi wako mwenyewe na hakuna anayeweza kukufanyia maamuzi haya. Watu wengi hawafikiri maamuzi haya kwa sababu tu hawajui kama wanaweza. Ili kufanya hili, kwanza fikiria kwa kina ni maisha ya aina gani unataka kuishi. Nini unataka kwenye maisha yako? Yaandike mambo hayo. Na kisha andika mkakati maalum unaoweza kukupa aina ya maisha unayoyataka, na kuanzia siku ya pili, kila unapoamka hakikisha umefanya jambo hata moja au sehemu yake katika kufanikisha plani nzima. Polepole ndiyo mwendo. Kupitia kufanya hivyo kidogo kidogo, mambo ambayo ndiyo ndoto yako yatakujengea discipline ambayo baada ya muda utaanza kuona mafanikio, na ukiweza kukamilisha ratiba zako kila siku kama ulivyojipangia bila kuwa na kisingizio chochote, basi itakufungulia mlango mkubwa sana wa kufanikiwa hata katika mengine mengi. Jambo la 13, hauwezi kuwa tajiri kwa kufanya kazi kwa mtu. Ndiyo, unaweza ukawa na mahitaji yote muhimu, lakini hauwezi kuwa tajiri kwa kuwa mfanyakazi sehemu. Tazama matajiri wote duniani unaowafahamu. Utagundua wote ni wajasiriamali wenye biashara nyingi na kubwa, na wao ndio wanaotoa ajira. Na utagundua wao wanaendelea kuwa matajiri zaidi kwa sababu ya wale waliowaajiri. Sasa kuajiriwa sio kubaya, Ila kama una malengo ya kupata mafanikio ya kweli, ni muhimu sana uanze kufikiria kujiajiri kwa kuanzisha biashara ukiwa bado ndani ya ajira. Biashara itakayokupa nafasi ya kuweza kukua na kusimama mwenyewe na kusaidia wengine kwa kiwango kikubwa zaidi. Usisahau, katika kutengeneza pesa zaidi, ni maarifa yatakayokwenda sambamba na juhudi ya kuchapa kazi ndiyo vinavyotakiwa ili kukamilisha lengo.